Ambao tayari ni mwili mmoja. Ambao mjakuwepo kwenye ibada amekosa vingi. Unajua kuna watu ukiwaona tu unaona kabisa uelewa ni mkubwa. Na niwaambie tu kiprotocol za kwangu, lakini kama MC sio za kikanuni. Unapoona bwana harusi amevaa suti nyeusi, jua amemaliza mahali. Kwa hiyo yani ndio maana unaona hapa wote wamejiachia. Makofi kwake. Ila huwa anapata na maelekezo kidogo. Kuna fellowship ilikuwa inatolewa hapo. Anasema bwana hili ni kitu linaweza likapaa mpaka huko. Na ameshapata kibali cha kurusha mafataki. Kwa hiyo hamna shida kabisa. Tuongoze sasa. Wanaanza na mshumaa.
Ndio, sawa.
Karibu kwa ajili ya kuwasha mshumaa sasa. Na mama ndiye ambaye amekabidhiwa nafasi hiyo ya kuwasha ili tuone katika upikaji na shughuli nyingine ni njiti ngapi zinatumika. Twende mama. Na utakapowaka tutashangilia jamani, atakuwa ni maisha mapya. Ndio, haya tuone. Wewe makofi kwao jamani. Na kaucheshi kidogo kanafata. Jamani. Unaona sasa mambo yako vizuri, makofi tena kwao. Yes. Raha kabisa. Ndio, ndio, raha, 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 DJ. DJ. Yaani raha muoane wote mnao tabia za kufanana fanana. Tayari wameshaanza na matani hapa hapa ametuonyesha. Kwa maana yake tabia zinafanana. Makofi kwao jamani. Sasa wanakwenda kukata utepe. Moja kwa moja tutafanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kata utepe na makofi yatapigwa atakapokata, kuonyesha kwamba sasa unaenda kuanza maisha ya ushirikiano katika majukumu yote ambayo utakuwa nayo kwenye familia. Baba anasema mimi huwa lazima nionekane kweli kwamba ngoja nishike hapa, kama ni nyama inakatwa hapa imetoka kwa dada Misosi. Makofi kwao.